Kwa jina naitwa Ali Sefu Ali, ni kapteni wa timu ya Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Leo ni mechi yetu ya mwanzo na ni mechi ya uzinduzi. Kwa hiyo tumefungua kwenye tamasha hili la mashindano ya Mei Mosi 2022. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi na ndio ilikuwa matarajio yetu. Nashukuru pia kwamba tumepata na tulikuwa manake tuna ari ya ushindi. Kwa hiyo japokuwa tumekosa magoli ni kweli kutokana na tension ya mchezo ulivyokuwa, lakini naamini viongozi wetu watalifanyia kazi hilo na kuweza kulirekebisha ili kujipanga zaidi katika mechi zinazofuata tukijaliwa.
Kapteni, unadhani wapinzani wenu walikuwa wazuri sehemu gani sasa?
Wapinzani wetu walikuwa wazuri nyanja zote, lakini unajua katika mchezo anatokezea, anapoonesha udhaifu unatumia hapo hapo. Kwa hiyo ni makosa ya kimchezo tu waliofanya wao, na sisi tumetumia nafasi hiyo, kwa hiyo tumeweza kushinda game. Lakini timu zote maana tulikuwa vizuri sote wawili kusema kweli.
Kapteni, ndio kwanza mchezo wa kwanza leo, unamwahidi nini waziri wenu?
Waziri wetu namwahidi kama alivyomsikia katibu mkuu kwamba anataka kombe lije kwetu siku ya amani au siku ya kilele kitakachofanyika, Mheshimiwa Rais akitangaza bingwa maana tuwe sisi tukijaliwa. Kwa hiyo umemsikia katibu mkuu wetu Madam Khadija pale PS kwamba bwana nataka timu yetu ndio bingwa. Kwa hiyo sisi hiyo ndio target yetu, na umeona baada ya kutuambia hiyo sisi wenyewe tumepanda ari na tumeweza kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo natumaini mechi inayokuja tutafanya vizuri tukijaliwa.
Wito wako kwa wafanyakazi wenzenu?
Wito kwa wafanyakazi kwamba tushajishane bana, michezo ni afya. Michezo maana ndio inakushajiisha kuwa pamoja. Unajua hata unatakiwa mfanyakazi maana awe na afya, ushanifahamu, uwe active kwenye sehemu za kazi. Utazipataje, utakuwepo vipi sehemu active? Maana unatakiwa ufanye mazoezi. Mazoezi ndio haya, mazoezi huleta furaha ama tunakuwa pamoja. Lakini sio mbaya kwamba kuna timu zimeshiriki, lakini wengine inawezekana kuna majukumu mengine ndio maana hakuweza kushiriki. Lakini natumai kila timu ilitaka kushiriki, lakini unajua ni limit ya timu, tumeweza kuingia timu 12.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Isa Salum, kapteni wa timu ya Blaz Bodaboda.
Mchezo kwa ujumla unaonaje?
Mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mzuri. Tunashukuru tumepata matokeo, tumepoteza mchezo wa leo, lakini pia tunajipanga kwa michezo iliyobakia.
Leo mmepoteza, labda udhaifu wenu?
Hatukuwa na udhaifu, sema ni changamoto kwa sababu bodaboda ni timu kubwa. Bodaboda ina upana, kila bodaboda anajua mpira. Kwa maana hiyo inampa wakati mgumu mwalimu kuweza kujua nani akae wapi na nani akae wapi, lakini tunawaahidi katika mchezo ujao mtaanza kuiona bodaboda kamili, kwani mwalimu kashapata timu iliyokuwa kamili.
Labda kuna changamoto gani ambayo inaikumba timu ya bodaboda?
Changamoto tunahitaji tu wadhamini wajitokeze kwa wingi kuisapoti bodaboda.
Nashukuru.
Asante.